Sana. Yaani mwanamuziki unaweza kupata pesa, Nikala amesema unaweza kufanya kutafuta pesa siku 3 tu ukaishi mwezi mzima. Siku 3. Sema twende mbali, huo uwe mpango wa muda mrefu, huo uwe mpango endelevu, huku tukiwa tunaletwa katika huko digital platform tuingie kuna, lakini kuna mpango kazi wa hapa hapa, unaweza watu wakapiga kazi wakapata pesa na zikaingia, kuwakamata, kuwazuia hawa pirates. Mimi nimempigia mtu, nilikuwa naongea na jamaa yuko Marekani, nikamwambia, nilimuuliza tu kwa sababu alinipigia jana na huko niliposikia kuna kikao hiki, nikasema hebu ngoja niulize. Nikamwambia lile duka la wale pirates wa hili zinauza CD, yani DVD za wanamuziki lipo? Akaambia waliingiliwa wale, walikamatwa kweli kweli, sasa hivi wapo, lakini sehemu ya ndani huko Marekani wanaimba, lakini hawaimbi kama kwetu. Kwetu unaleta mwenyewe kazi yako mwenyewe unaletewa kuuziwa, hufanyi kitu. Yaani hili ni jambo ambalo unaweza kuona tunapambanaje na hawa, ni njia gani hawa wanaweza kutulipa sisi, kwa sababu anayefanya yuko mmoja. Kuna kipindi na COSOTA yuko na yule mwingine yule, unajua yule nani anaitwa Mlinga sijui nani yule mfupi mfupi yule, tunamjua jina lake bwana, tunatolea macho sana, Mkinga. Tulipambana naye sana. Ana kauli yake, ukikamatwa kifungo miaka 30 au milioni 5, miaka 3 au milioni 5 au vyote kwa pamoja. Tukaenda sisi, kuna vikao vingi tushakwenda, yani tushaenda kupambana sana, sisi tunakumbukana, tutaongea mpaka na wabunge wale wa kamati maalum, tushakwenda tunaambia hawa watu tunapambana nao vipi? Wakasema tutapanga mpango kazi ya kuwazuia na hivi. Unajua, mfano kipindi kile mtu unafanya kitu chako, ukisha kurekodi tu, tena sio kurekodi wewe mwenyewe tu, ukienda kwa yule distributor anakujua, mimi nataka kurekodi bwana, yeye mwenyewe anakupa pesa studio mwenyewe. Kuna wengine kwa hivi tu, yani unasema tu mimi fulani nataka kuingia studio, nenda MJ kama Bongo Flava, anakwambia mwenyewe nenda MJ, mwenyewe atamlipa mwenyewe. Sasa hawa hapa tofauti. Mimi nilikuja jamaa kutoka Kenya wanaitwa Mziki, Ziki, wanaita Ziki, ndio hao wana Spice, baada ya Spice wamekuja wale wakanialika nini pale, sehemu moja iko kuna hoteli kubwa kubwa, wakanialika pale peke yangu, yani niliitwa mimi, kumbe kuna wengine nao waliitwa kwa wakati wao. Akaambia uje wewe ukutane na bosi kwanza, wewe zungumze naye. Kaambia nyinyi mna kazi za miaka 60 hamjalipa hata moja. Ndio process tunatengeneza sasa. Jamaa kutoka Kenya, lakini katoka wapi? Kenya. Mimi kutoka pale mimi nikaenda kwa MX. Nikamuuliza MX, nyinyi mnashindwa wapi kuwa na hizi jambo likafanyika hapa? Akasema kumbe wanafanya mitihani kabisa kama shule kupambania hiyo. Ukifeli tu upewi kazi, na wanaopasi kila siku ni Wakenya. Kwa hiyo sisi huku tunatengenezwa tunakuwa nani? Mawakala tu. Sasa hili jambo la hii platform bado inataka mambo kidogo mengi, lakini hili jambo la kupambana na kuzuia, mfano leo ile stika ya TRA vitu vyote vinawekwa. Sasa hii juisi hapa ipo inayo, utaikuta tu, sijui hizi zitoka na mageni, unakuta kila pale. Walipopambana siku moja tu tena, waliposema tunakamata. Siku hizo ukienda kutia mafuta kwenye gari, wenyewe wanakuletea risiti, uulizi pesa yako hiyo. Kwa sababu gani wanafanya ule mpambano? Serikali ina nguvu. Hivi vitu vidogo vya kutupatia pesa za haraka haraka acha ziendelee. Leo mtu unatengeneza albamu inauza YouTube, unapambana nayo. Sisi tulikuwa tukitoa albamu hapa, ushalipwa na mwindi wako, hata kama umepewa milioni 3 ushakula, unatengeneza nyingine. Hizi ndio.
Hela ambazo zilikuwa ni mzunguko wa haraka haraka. Hizo platforms is process wapata hao, pengine mnaweza mkasema sasa inabidi tutoe serikali ya watu, pengine wasomea, pengine kufikia zile level hawana zile pesa, ndio maana unakuta watatu, wawili watatu, tunamkuta Mex, mara kuna mwingine, na mmoja aliniita huko katikati akaniambia sasa hivi tunafanya sisi wenyewe hapa, kijana wetu amepasi ule mtihani, hakuna aliyopasi, hamna MX. Naona kila mmoja anajivutia kwake tu, naona. Kwa hiyo kwa MX achana nako, njoo tufunge mkataba sisi. Sasa kila mtu anaitwa mmoja mmoja. Haya mambo yatachukua muda, lakini kama tutasaidiana kwenye hawa pirates hawa. Kama nimeongea na nani wale wanaitwa Wahindi wanauza CD, acha umoja ambao wamesalenda, alafu wana mashine za kutengeneza. Kwa hiyo ukiwapigia wanakwambia njoo tutakutengenezea DVD zote unazotaka tutakupa ukauze mwenyewe. Mimi niongea nao mama. Basi njoo unataka DVD gani? Nikamwambia bwana, kwanza kwa sasa nataka 5. Basi wewe njoo tutakutengenezea, wewe ukauze mwenyewe. Anakupa ukauze mwenyewe. Wale wanauza, waliokuwa wanauza filamu wanaitwa nani wale? Wale Wahindi Steps, wale mpaka leo wanataka. Anasema sisi tukifanyiwa hii tu, nadhani mmeongea nao Steps katika watu walioongea nao, si ndio? Anasema sisi tukipewa hii nafasi hii hapa, hii tunanunua sisi album zetu tunanunua, lakini tatizo ndio hapa, mtu kisha kutoa wewe, mwingine anatoa, kama wauzaji wa maduka makubwa na wanaouza barabarani wanavyolia. Kwa hiyo hili jambo hili likipatuliwa, wasanii hapa kuna mambo yatakaa sawa, yatakaa sawa kidogo. Huku tunaendelea kutafuta hizo process za madigital manini manini kwenda huko mbele, lakini wenyewe sisi wenyewe tunataka kuuza. Wewe ukiuza milioni 1 tu kopi, uko mbali kwa buku tu, uongo, buku tu, kama zaenda vizuri, distribution zisimame, 500,000 tu, uza laki ni ile ngapi? Ni nyingi. Lakini sasa tunafikiria twende huko mbali, hapa kwanza, hapa patizameni nyie serikali, nguvu yenu kubwa. Yaani mkitengeneza hili jambo utasikia kila msanii anatoa DVD yake. Maana pale tunauza DVD wenyewe, maana mimi nitengeneza katika msanii wa kwanza alotengeneza DVD yeye mwenyewe kutoka kwa Hindi ni mimi tu. AY alimtishia tu, lakini hakutengeneza za kwake. Lakini mimi nilifanya hivyo na niliuza. Lakini fika pahali sasa Muhindi yule yule akaambia basi sasa nipe mimi, wewe nishauza albamu miezi 9, akalala kupata na milioni 40. Mwenyewe nilicheka. Wakati mwanzo nilimwambia nipe milioni 30 tu, kakataa. Kwa hiyo kuna hiyo, hizi pirates zinatuumiza watu wengine. Mimi nasema hawa watu wote hawa wana manyimbo yao, hawa kutengeneza album 6. Kila mtu hapo. Lakini nao wanatoa DVD, peleke YouTube, peleke YouTube waanze na vituko kama hivyo kama hivyo. Sijui ufanye hivi, ufanye nini, sijui trending, sijui nini. Sasa kama uko trending unafanyaje? Leo mimi nikitoa yangu hiyo trending namba 2, na wewe utoe yako, wasanii 10 hapa watoe zao, atapata trending namba 1 nani? Kila mtu atakuwa anapata namba 1. Haiwezekani. Hizo digital platform ziwe jambo ambalo litakuwa la faida la kutengenezwa, lakini liwe la muda ambao tutausubiria, tunapambana nao. Lakini huu muda mfupi, acha litengenezwe hilo. Hilo litasukuma watu. Mimi nasema hivi, tutakuja kuambia litasukuma watu wengine watakaa sawa. Kuna wengine mpaka tunafika pahali tunasikia unakuwa unagoma, unatia mbwembwe. Tumeelewana hapo? Yaani inabidi wewe sasa utafute demu ana hela nyingi uringe. Sasa huu utakuwa usanii huu upofu. Ndio tunaumia kwa sababu tunaona basi hapa bwana mimi msanii bwana naimba anapata hii, ndio anasema unatengeneza kitu chako ili upendwe, hapo yaende. Mungu akijalia tutapata mtoto wa waziri. Sasa sisi wenye sura mbaya tutapata wanani?